Wanawake wa huku tunaoshinda majumbani, unakuta mwanamume wako dereva daladala, utamzuia asiende kufanya kazi kwa kuogopa maradhi. Lakini basi wewe mwanamume unakwenda kufanya hizo kazi, kwani usijikinge? Utamkuta dereva kwa daladala domo wazi, anaanza kupiga mikea, anaongea, anageuza shingo nyuma na mbele. Dereva anakutana na watu wangapi? Na hata kama abiria sisi tunajikinga, yeye mara ngapi anashika, mara mskania, mara ashike milango atoke nje akachukue chenji kwa watu. Kwa sababu utakuta mtu konda kakaa pale hana kifaa cha aina yote. Mikono yote iko wazi, hana gloves wala hana ile barakoa. Kakaa tu anashikana na watu, anacheka na watu. Kwa jamani, hawa watakuja kutuumiza si akina mama wake zao tulikuwa majumbani, kwa sababu wao wanadharau. Na saa ingine wanapewa zile sanitizer watu wapi abiria tunapanda kwa daladala tuna ni mikono, lakini tutachukua, unamkuta konda kachukua ile sanitizer apewa kwa mkewe. Sasa tuone zile sadaka zinazotolewa zile wakapewa wake zao nyumbani, au sio tunaopenda kwenye madaa tuna mikono tupake mikononi. Kwa hiyo hiyo nayo anatakiwa ajifunze jamani. Kondakta na madada wanatia aibu, kwa sababu wao ndio watakuwa mfano kwa abiria zao, lakini wao ndio wanakuwa kama vile wanapotosha. Takuta mtu kachukua ile barakoa kaeka hapa shingoni, kana anakinga shingo baada ya kukinga mdomo. Sasa tueleze zetu zile barakoa zinakaa hapa shingoni, hapa mdomo na puani. Kwa sababu kio unakutana na njia mtu anavaa akifika mbele anavua, anaiweka hapa shingoni. Sasa sijui zile zinaficha shingo. Mimi labda nataka labda ni wenzangu mnaonisikiliza mniambie labda zile zinawekwa hapa shingoni. Au utakuta wewe konda anachukua kitambaa anafunga hapa puani. Akishafunga kwa mbele anakivuta na kufunga mdomo. Akishafunga mdomo anakishashia shingoni. Sasa sijui kazi yake kuweka shingoni, labda si hatujui. Tuwaulize hao wenzetu. Mtakuja kuwa wake zenu majumbani, kwa sababu wale wako nyumbani wanajikinga, nyie ndio mnatoka majumbani mtafuta riziki. Sasa hizo riziki zenu mnaweza kuzitafuta, mtakuja kuwapata malazi. Mimi ndio hilo. Kwa naomba jamani, makonda na madaladala wanaoendesha madaladala wawe makini. Na mnapopewa zile nini za kuona na nini mikononi, sio za kuwapake zenu nyumbani. Abiria akishapanda mminyie kwenye mkono ajifute, lakini wewe unachukua unaficha kwenye koba lako uloliandaa, kwa sababu maana kuna na nguo zao nyingine wanazificha. Kwa hiyo mtu akipewa anazificha, na abiria tunaona roho inatuma na watu seme, mkipewa nawisheni au wapeni abiria waliokaa kwenye siti, kila mtu mminyia au shi mikono yake iwe salama, kwa sababu kama wewe konda, mtu akipanda lazima ashike ile chupa pale mlangoni. Wewe ukija unalishika, hujapata malazi, hujaua familia yako, maana ufi wewe unakufa na wenzako, na sio familia yako nyumbani. Unaishi nyumba ya kupanga, unajua nyumba nzima watu wakakaa kambini, sasa maisha yenyewe magumu. Kwa hiyo ndio hicho. Na nyinyi wakina mama mnaojua waume zenu wanafanya kazi ya kwenye magari au kwenye madaladala, watakuwa makini na mume wako, sababu atakuja kukuua wewe na familia yako. Kwa sababu unavyojua yeye mwenzako anaenda kuhangaika huko, wewe umekaa tu nyumbani, anakuja huko na mikono yake kashapata nani matatizo, anakuja nyumbani hajaua familia yote. Lakini wewe utakuwa makini, ukae na mume wako umwambie, mume wangu matatizo sasa hivi yashakuwa kama nani ya taifa. Na kingine, wanaovaa barakoa basi wabadilishe. Mtu kimekuwa cha blue mpaka inakuwa kama cha rangi ya blue ya shule ile, inakuwa ya kupauka. Jamani, mtu mpaka mdomo unakuwa mweupe kwa kuvaa kido hicho cha fui wewe anaamka nacho nani hivi, kwa staili utakuta malazi yataisha kweli? Kibarakoa mpaka kiki nani cha umu kile kibarabendi, sio kibarabendi, sio kilini kile, mpaka inakuwa kaka kama vile cha kipindo ya nani ya kanga hivyo fifia. Mtu vaa kama mwenzangu na mimi unataka kufua, vaa kifue kianike. Lakini tena sio unakiweka hivyo fi kinakuwa kata cha kama cha kutambalia mtoto kwa kweli. Mtu akifue akianike. Kama hapa naongea kwa sababu niko nyumbani kwangu na nikimaliza navaa barakoa yangu maisha yanaendelea. Lakini kwa sababu hela huna na kusema mimi hela sina maana ninavaa kitambaa. Vya kitambaa basi kifue. Sio tena kinakuwa fii kama chekundu mpaka rangi nyekundu tena fifia, inakuwa haipendezi. Au utakuta mwingine anavaa domo ile anaongea foko foko linaloa mate. Baadaye akichukua na kikapembea anavaa tena, jamani uone uchafu. Pua nzima itanuka mate. Ndio watu utatumia kitu akitembea mdomo utanuka mate kwa sababu gani? Kwa sababu mtu unafoka ile mate yote yanaja kwenye kitambaa. Kwa hiyo sio vizuri. Kifue, kianike, kivae. Na ushavua masaa 4. Wewe toka asubuhi mpaka saa 12 unakivaa hicho kiko mdomoni. Ukitoka hapo unakishika na mkono tena, unakika mkono, unapiga sio, unakishika tena mdomoni hapo hujapata malazi. Kwa tena ujikingi, bali unafanya kama picha ya kuchekesha watu, kwa sababu unakivaa unakishika na mkono tena unajikuna shavu, unakivaa tena, hapo tena kuna kujikinga jamani. Hapo tena kujikinga hakuna zaidi ya kutafuta tena maradhi mengine ambayo unatafuta, kwa sababu mdomo wote unafoka mate kwenye kitambaa. Utakuta mtu kama kachukua maji kamwaga. Kwa hiyo naye atakuwa tu wastaarabu, tuwe tunabadilisha. Kama kitambaa ni hata vitano ili upate ule nafuu ya kuvaa. Ukivaa leo mpaka saa ngapi unavua na kitupa, usiku utavifua. Lakini kimoja hicho kaa sare jamani kweli. Kama vile unanunua kitenge chako kipya unakushia hata 10 hata 20, vija zenda na familia yako mvae.
Sasa hivi inashoneka vile ndugu yangu. Unakuta kitambaa cha nani cha shule kile kimetengenezwa kama unavaa. Kwa hiyo wala hata dela lako umeenda kununua ukitaka sare ya dira umechishi. Una dela lako la blue, kibarakoa yako cha blue, kofia yako ya blue, mama umeng'alingali. Maana siku unavaa fashion. Kwa hiyo unaruhusiwa, lakini vibadilike. Sio tena unavaa saa 12 mpaka saa 12 usiku, ukiamka asubuhi kichoo hicho, mikanda mpaka inalegea. Mimi nikuta mtu ana bonge la msula, afu kavaa kile sasa lile pila limelegea limeja kumshuka mpaka hapa. Aibu nini? Mnalegeza vile vipira kwa sababu vipira vinakuwa vivaliwe vipumzike, ubadilishe kingine. Wazungu waliposema tubadilishe, sio hawana akili, wana akili yao. Sababu vile vipira vile uwezo wa kustahimili bichwa lako kutwa kucha kuchwa kucha, unavaa wewe tu kidogo kimoja hicho lazima kilegee. Ndio utakuta mwingine nyuma anafunga na pini kweli. Utakuwa unachukua pini na kazia. Paileti mahala tubadilishe jamani.
Wengine amekaa hivi kama upawa. Barakoa mfuko ya vifungashio, mifuko kama hii.
Kwa kama hiyo.
Tunanunua mfuko wetu 300, unampelekea fundi wanakutolea vibarakoa vya watoto hata 6 kwa buku.
Kwa sababu watoto mashavu yao madogo vinaenea.
Kwa sababu watoto mashavu yao madogo, ila masikio yanaharibika jamani, masikio.